Nimesema kwa kirefu sana. Mahusiano ndiyo tiba ya kila kitu. Ukiona tu watu kwenye eneo fulani wanavutana vutana, wanagombana gombana, lazima kuna vimaslahi. Lazima. Mahusiano ni kitu kikubwa kuliko kitu chochote. Ingawa kuna watu wao mahusiano ni dhambi, yani hata afanyeje ni dhambi, yani yeye kuhusiana na wenzie dhambi. Ni lazima tujue dhamana sio mali ya mtu. Dhamana ni mali ya umma. Ile inaitwa dhamana ni mali ya umma, sio ya mtu. Ukishapewa dhamana lazima ujiheshimu. Na sehemu mojawapo ya kuonyesha unajiheshimu ni namna unavyohusiana na wenzio. Mimi tu kwa kuwa katibu mkuu nifike hapa tu naanza, we katibu, kwani umevaa viatu virefu? Wewe kwa nini umevaa suruali nyembamba? Wewe kwa nini umevaa hivi? Kila mmoja atasema huyu jamaa akili yake iko sawa sawa. Si ndio ukweli? Kavaa suruali nyembamba si ya kwake. Katibu wa Momba yeye ana mvi kichwa kizima, si za kwake. Mimi zinanihusu nini? Mimi zinanihusu nini? Mimi nimepewa kazi ya kusimamia katiba yangu, kanuni na taratibu. Haya mambo binafsi nayatoa wapi? Eti naanza kumnunia nunia mtu, naanza kubadilika badilika kama kinyonga. Sasa nina tabia hiyo, kwa nini sijitengenezee mazingira ya ukinyonga kabisa nikaishi msituni? Kwa sababu ndio kiumbe pekee anabadilisha rangi. Uongo kweli? Nani mwingine anabadilisha rangi hapa? Labda twende upande wa ng'ambo tukachukue vile vidude dude vya kupaka paka, au sio jamani? Vinginevyo rangi inabakia ile ile. Jamani, mahusiano sio hiari. Ukishapewa dhamana, mahusiano ni lazima. Mtu usiye na mahusiano maana yake unaondoka kwenye utaratibu uliopewa. Mahusiano sio ombi. Mahusiano sio hisani. Mahusiano sio msaada. Mahusiano ni lazima. Lazima tujenge mahusiano kwenye sehemu zetu za kazi. Lakini ngoja niwaambieni, tunatumia muda mwingi sana kununiana. Tunatumia muda mwingi sana kunyoshiana vidole. Niwaambie, ukijifunza hilo vizuri, wala huwezi kulientertain. Moja ya umaskini mkubwa kwenye maisha yetu tuliyoyaishi ni kupoteza muda kunyoshiana vidole. Huyu mbaya, huyu mnene, huyu vile, huyu hafai, huyu anafaa, huyu wangu, huyu wa yule. Ukishaanza hivyo unakwenda na maji. Ni lazima sisi wenyewe tujiwekee mstari. Sema mimi ndiye fulani, majukumu yangu hapa ni haya, ili niyatimize na muhitaji. Mimi ni mkuu wa wilaya kwa mfano, ni sawa na mimi ni katibu mkuu. Kila ninaposafiri naita wenzangu wote, nakaa, jamani, tuna kazi 1 2 3 4, hii inamhusu mtu wa idara hii, mwenzangu vipi? Tunatakiwa wewe ubaki utusaidie kusogeza hili. Sawa mkuu, hilo wala hamna shida. Anabaki akiwa na amani. Wewe naenda na wewe, kazi yako wewe nataka ukafanye 1 2 3. Hapa kila mtu ana kazi yake. Apart kutoka nje ya kwenda kukagua Momba, kukagua Tunduma, kukagua wapi. Hapa kila mmoja anatembea naye ana kazi yake. Si mmeanza kuona kazi ya kila mmoja? Mtu akitaka kuvuruga vuruga huko chama, yupo mlinzi wa chama atakisemea, wala mimi siwezi kufanya kazi ya kujibu vitu vidogo vidogo. Yupo mtu wa kujibu, yeye lazima ahangaike na chama chake. Na asingejibu ningemwambia bwana, vipi, mbona ulindi chama chako? Hongera kwa kufanya hivyo. Hiki chama wa jana na wa leo wote ni watu wamoja. Niishie hapo, nimeeleweka. Twende mbele. Lazima tujenge mahusiano. Tuondoke kwenye maisha binafsi kazini. Tuondoe hisia binafsi kazini. Tuondoe ubinafsi kazini. Tukiondoa hayo, maisha yetu yatakuwa mazuri sana. Mimi ndio miongoni, mimi niseme ukweli, mimi ni miongoni mwa watu ninaoishi kwa raha kwa sababu sina muda wa kubeba la mtu. Sina. Wewe njoo nieleze lolote nitalichukua, lakini nitajiridhisha mwenyewe utalonieleza. Kwa sababu mahali pabaya sana panapobomoa mahusiano ni kwenye mdomo. Na kakiungo bingwa ni ulimi. Ulimi ndio kakiungo hodari, kana PhD ya kubomoa mahusiano. Digrii ya kiwango cha juu kabisa cha uzamivu cha kubomoa mahusiano. Unajua, mwenyekiti, nimekaa na katibu, kasema wewe ni hovyo kabisa. Kilichosema ni nini? Ulimi. Nimeondoka hapa naenda mbele, mwenyekiti anarudi kwa katibu.
Wewe tutaonana tu. Unafikiri mwenyekiti akipata nafasi ya kuzungumza anamzungumzia nani? Si katibu wa hovyo, hana maana, hana ushirikiano, ili aondoke, kwa sababu yeye naye anambomoa kwingine. Tuache kusemeana mabaya, tusemeane mazuri. Ukijijengea mazingira ya kuwasemea wenzio mazuri, utaishi kwa raha. Na ngoja nikwambie, hamna heshima kama kumsemea mtu vizuri. Mimi kuna mtu mmoja, wala sikumtuma, wala sikumuomba, wala sikunani, alikuja kwangu wakati ni bachelor, nakaa kwenye chumba kimoja mahali. Wakati huo ndio nilikuwa naendelea kujenga nyumba yangu ya kuhamia, wakati huo bado kijana. Alipofika pale akaangalia yale maisha yangu akaondoka, akaenda kunisemea kwa mtu kwamba bwana mzee kiongozi, hebu msaidie mwenzetu, anaishi maisha magumu sana, msaidie kwa kweli. Wakati huo mimi na ndoto ya kununua Starlet. Yaani najua nikiwa na Starlet mimi ni mtu mkubwa sana mjini, si ndio? Yule bwana akaenda kunisemea kwa yule bwana. Yule bwana akachukua hatua kwenye ile jambo. Akaja ofisini akaniambia, vipi bwana, unaishi wapi? Nikamwambia naishi sehemu moja hapo hapo kwa hivi, yani ukikata kuna shuka hivi unavuka. Kwa sababu najua nikimuelekeza anaweza akapita siku moja. Alafu mimi kitanda kilipo pembeni ndipo kwenye ndoo za maji, pembeni ndipo kwenye kila kitu. Sijui mnanielewa? Akaniambia, basi sasa bwana, wiki ijayo nitafute bwana weekend. Nikamtafuta weekend akanipa shilingi milioni 3. Nakwambia nilizunguka kila sehemu inayouzwa gari mpaka nikapata Starlet. CCM oye! Sababu ya kupata Starlet ni nini? Mdomo tu wa mtu. Sikumtuma wala sikujua kama amenisemea. Baada ya kununua ile gari, nikarudi kwa yule yule jamaa aliyenisemea kumtambishia. Nikamwambia, sikiliza bwana, wewe vipi? Mbona unapenda kutembea kwa shida? Hebu twende leo nikupitishe kwako. Akaniambia, yaani umenunua gari? Nikamwambia ndio. Akaniambia, unajua wiki mbili zilizopita nilimwambia mtu mmoja wewe una hali ngumu. Nikasema, ala, kumbe huyu jamaa ndiye aliyepeleka ujumbe. Tukiwa njiani nikagundua kwamba kumbe bwana kuna watu mioyo yao imejaa nini? Imejaa utajiri. Yeye hana gari lakini alinisemea mimi nikapata gari. Alafu na nikaanza kumtambishia yeye wa kwanza. Baada ya kwenda naye nikagundua yeye ndiye aliyenisemea vizuri wapi? Kule. Wakati mimi nilikuwa namuona huyu wa ovyo tu hana gari, mimi tayari mambo yangu yamenyokea. Tuheshimu kila mmoja kwa sababu kila mmoja akimzungumzia mwenzake vizuri ndio anajenga mazingira mazuri ya mwenzake. Kuna mkuu wa wilaya mmoja leo alikuwa anasema kitu kimoja, amesema hivi, wewe ni furaha ya mwingine. Yaani wewe muda wote ukiwa unatembea, jua wewe ni furaha ya nani? Yaani wewe geukia mwenzio mwambie, unajua mimi ndio furaha yako. Mbona sijaona hapo? Mwambie unajua wewe ndio furaha ya mwingine. Wewe ndio furaha yangu. Lazima kila mmoja ajue yeye ni furaha ya mwenzake. Mkiangaliana vibaya vibaya, mkanuniana, mnajizeesha bure bila sababu. Kazi hizi ngumu. Wewe kila siku ukifika tu jimboni, kila mwananchi anajua wewe ndio mwarobaini wa tatizo lake. Alafu bado tena unabeba na wakuanunia. Hebu fikiria hiyo mizigo miwili unaweza ukabeba peke yako? Mnataka tuanze kujenga hospitali ya rufaa ndani ya ukumbi wa bunge? Hatuna eneo la kujenga ukumbi huo. Hospitali ya rufaa pale sio sehemu ya kwenda kutibu pressure na sukari. Tunataka muende mkiwa na furaha za mioyo yenu, mkijua kwamba watu wengine ndio furaha yenu. CCM oyee!